Msiba huu huenda watu wengi wanatazamia kwamba mastaa tu au watu ambao ni maarufu wanafahamika zaidi ndio ambao wanaweza kushiriki kumsindikiza ndugu yetu, lakini pia niko na mzee wangu hapa. Kwanza kabisa mzee wangu, unaweza kutueleza, huenda labda ulikuwa huna ukaribu naye au hata ulikuwa unaweza kuwa mtu anaweza kawa na mtu una ukaribu, sio lazima tu wa kufahamiana, hata wa kumsikiliza kwenye radio. Wewe kwa upande wako Dida unamzungumziaje?
Asante. Kwa majina naitwa Ismail Yanga Malata, mheshimiwa diwani wa kata ya Mbezi. Dida namfahamu, kwanza alikuwa ni msanii ambaye alikuwa anatufundisha maadili mema kabisa, hususan ya kidini katika media ya Wasafi Group. Lakini namfahamu pia kwa sababu ni dada wa mwenyekiti wangu wa kata ya Mbezi, Othman Bakari Shwaibu. Kwa hiyo namfahamu, lakini kwa kweli hatuna cha kusema mengi, ni Mungu kampenda, si tulimpenda zaidi, lakini Mungu kampenda zaidi.
Kwanza kabisa nimekuwa surprised sana au niseme samahani kwa sababu nilikuwa sijajua kama ni diwani ambaye pia yuko pale Mbezi. Dida, kwenye upande wa utangazaji unafikiri kuna mtu anaweza kaja kuziba pengo lake au kuweza kuwa zaidi ya yule au kuwa nguvu zaidi ya Dida?
Kwa kweli kwa mpaka sasa bado hatujampata mtu kama Dida, lakini Tanzania tuna watu wana vipaji mbalimbali, inawezekana akatokea, lakini kwa mpaka sasa tunamhifadhi leo dada yetu Dida, bado sijaona mtu ambaye kwa kweli ni mtangazaji mzuri kabisa ambaye anajiachia, alikuwa na kibali kikuu kwa Mwenyezi Mungu cha utangazaji kama Dida. Kwa kweli alikuwa ni mtu ambaye anaongea, yuko free, hajilazimishi, kwa sababu kipaji ni kwamba unaangalia huyu mtu, je, hapa anajilazimisha au vipi, lakini vitu vingine automatic vilikuwa vinatoka kufatana na issue anayoiongelea. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na kipaji kikuu, Mungu alimjalia, lakini leo hatuko naye tena.
Ulishaipata nafasi hata ya baada ya kusikia ugonjwa au kuweza kumtembelea hospitali au?
Hapana, kwa kweli sijaweza kumtembelea, lakini wakati anaumwa kidogo nilikuwa na majukumu mengine yalikuwa amenibana. Sasa siku ya jana nilikuwa nimepanga niende pamoja na kaka yake ambaye ni Othman Shwaibu, lakini baadaye tukawa tumechelewa kwenye kikao fulani hivi cha kiserikali, tulikuwa na mkutano, baadaye tukapata taarifa kwamba amefariki. Kwa hiyo kwa kweli sijapata fursa ya kwenda kumwangalia wakati yuko hai.
Asante sana mheshimiwa.
Asante, nashukuru sana.
Asante. Asante kaka.
Maneno yako kwa wadau ambao walikuwa wakizungumza, lakini pia.